Tayari waue watu 10,000 kwa sababu ya mtu mmoja tu, kumkinga mtu mmoja tu kwa kweli, eh? Jamani, afu mtu katoka huko nchi, katoka huko, yani so Mtanganyika. Yani Watanganyika wenzetu kuna viongozi wakubwa wakubwa kwa jamani, wanashindwa kweli kutetea nchi yao kweli, wana kazi ya kumtetea mtu mmoja tu, yani mtu mmoja tu. Hapana, yani hiyo hapana.
Unajua kinachowashangaza ni jinsi gani vijana wameamka. Unajua mwamko kama hujaitokea Tanzania. Sasa wanashangaa kwamba maandamano yanaweza katangazwa na vijana wananchi tu bila hata chama chochote kile cha upinzani wala cha kiserikali ama shirika. Yaani wananchi tu. Yaani tumekuwa kama Kenya sasa. Sasa wanashangaa kwamba da hao watu wameshaamka. Sasa tusipowadhibiti, tusipotumia nguvu na sisi tunawapelekea tu hizo nguvu. Yaani waje na nguvu. Yaani uwezo ukazima kijana aliyeamka kutoka kwenye usingizi, aliyetoka kwenye fikra za umaskini. Uwezo ukamtoa, yani uwezo ukamtoa kijana. Yaani kuna vitu tu uwezo ukawatoa. Unajua walikuwa wamezoea kuonyesha babu zetu, bibi zetu, eh. Sasa vijana wameshaamka, yani wanashangaa kwamba inakuwaje vijana? Hizi kelele zote ni kwa nini? Yaani wanashangaa, yani na bado, yani kufikia miaka mitano, yani ndani ya miaka 5 ikienda kuisha, yani huyu Samia atakuwa amejikojolea, yani atakuwa yupo, yani atakuwa na mwili, yani atakuwa amepelekewa moto na bado na tunazidi kuwajaza vijana kuwa na ujasiri. Mimi kitu ambacho nitaomba ni kwamba Dr. Harris wakati unataka kuongea, cha msingi tutafute elimu tuwapee vijana wetu wengine. Wapo vijana ambao wanatamani sana mambo. Ujasiri uweke kwa vijana. Yaani Samia akienda kumaliza hiyo miaka, yani atakuwa hata atamaliza, anamaliza kwa nini? Anaweza akamaliza kwanza. Yaani hao amekonda ameisha, yani atakuwa yani itakuwa lipo lipo. Kwa sababu sasa hivi nchi nzima hakuna mtu anaipenda CCM au Samia, hayupo hata mmoja. Karibu sana Dr. Harris.
Habari za huko popote mlipo, rafiki zanguni, wapambanaji wakina Kwame Nkrumah, wakina Jomo Kenyatta na wakina Haile Selassie. Na hayo ndio majina yenu nyinyi, ndio yanayowafaayo. Yaani Trump sasa hivi anatakiwa uitwe Haile Selassie sasa hivi wewe. Yaani wewe Trump sasa hivi wewe ni Haile Selassie kuanzia leo.
Asante.
Haile Selassie mpambania mambo yote ya Afrika. Haile Selassie Rastaman kutoka pale Ethiopia. Kwa wewe from today wewe ni Haile Selassie my friend. Yani ndio hivyo hivyo. Lakini mimi nataka niyaulize hayo ma UV CCM kama kweli, maana wao wanatetea hiyo serikali yao, mbona wanatumia masudo kama sisi? Yaani kwa nini hawatumii, hawaji kwa sura zao uso kwa uso? Wao wanatumia sudo, wanamuogopa nani? Wanaharakati wacha watumie sudo kwa sababu wanawindwa kuuawa. Sasa nyinyi ma UV CCM mbona mnatumia sudo? Hii imekaaje? Kwa nini mnajificha nyuso zenu? Mnamuogopa nani? Wanaharakati ni haki yao kuficha hizo nyuso zao, lakini nyinyi mbona mnatumia majina feki, sijui Santizi, sijui vitu gani? Wewe Santizi, wewe simu unauza nani? Unauza vyombo vya plastiki pale Kariakoo na unapanga chini, alafu huko unajifanya wewe ndio namna gani vipi? Wewe si ndio unatumia jina la Suleiman wewe? Si ndio ulikuwa unaitwa Suleiman zamani wewe? Unadhani hatukujui? Shame on you.
Shusha basi huyo takataka hana point.
Kumara mamako. Sasa sikiliza. Sikilizeni kwa makini.
Shusha basi blaza.
Mimi nimekuja hapa Don. Nimekuja hapa Bonn.
Doni gani mshamba wewe?
Sawa? Nimekuja hapa Bonn Jerumani na lazima nikutane na media ya DW, Deutsche Welle. Hawa lazima watatangaza maandamano ya 7/7 na lazima niende. Lazima niende Deutsche Welle niongee na management ya Deutsche Welle, na wale Deutsche Welle nao wataongea na BBC. Yani itakwenda hivyo. Yani hapa haiishi mpaka iishe. Haiishi mpaka iishe. Wewe takataka ulioko juu hapo ambao umeshiba mavi ya Kenan kiongozi, nisikilize kwa makini. Maana kazi yenu kunyonya mikundu tu ya nani ya kina Kenan kiongozi tu. Babu. Senge kumara mamako. Mimi situkanagi, lakini ninapofikia hatua nimekasirika nitalazimika nitukane tu. Hakuna namna. Hakuna namna. CCM sasa hivi hatuongei na nyinyi kwa lugha nyepesi. Lugha yenu sasa hivi CCM ni nondo, mawe, moto, Yaani hiyo ndo haki yenu nyinyi inaowafaa sasa hivi. Najua mpo mwingi sana hapa kwenye hii live ya huyu Trump, huyu Haile Selassie, mko kwenye hii live ya Haile Selassie. Yaani wewe Trump, hii jina lako ulibadilisha, utoe hiyo Gasaya, andika Haile Selassie dada deki. Hiyo ndio jina lako la live hiyo. Sawa bwana?
Eh.
Ehe. Kwa hiyo oya mzimie mic huyo mpumbavu huyo, maana naona kama anatuletea ujinga tu hapa. Sasa nataka nitoe kodi ya mpumbavu mmoja yule anayekula nyama za mbwa yule anaitwa Chalamila, yule mla nyama za mbwa yule Nyarukora asiyejielewa yule mpumbavu. Watu walioko ground nawapa kodi ya residence anayoishi huyu Chalamila ambayo ni residence ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana hata wewe Haile Selassie ukiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, maana yake utaenda kuishi hapo. Hiyo nyumba anayoishi huyu Bwege Nazi huyu kichwa mchuzi, hiyo nyumba iko Masaki, iko pale Masaki pembezoni mwa ukuta wa Sea Cliff Hotel. Hicho kimtaa kinaitwa Ocean Cross. Manake ukiingia hivi ndo, yani manake ukishafika kwenye hiyo nyumba hakuna njia nyingine, ni bahari unakutana nayo. Imetazamana na nyumba ya bwana mmoja ambaye alikuwa ni makamu wa rais, alikuwa anaitwa Dr. Gharib Bilali. Kwa hiyo nyumba hizo zimetazamana na huyo nyumba ya mkuu wa mkoa. Na natoa hii kodi kwa sababu Chalamila amesema yeye yuko tayari kuua watu. Sasa kama yuko tayari kuua watu, anatakiwa aanzwe yeye kwanza, alafu tuone ataua akiwa kaburini. Maana amesema mwenyewe kwa kinywa chake kwamba yuko tayari kuua watu. Anasema nguvu iliyotumika tarehe 29 ilikuwa cha mtoto, ina maana hii ya sasa hivi ni kubwa zaidi. Kwa hiyo amejipanga kuua. Kwa hiyo sasa, kwanza hii habari ya kusema maandamano ya amani, naomba hii habari isiwepo, kwa sababu yeye mwenyewe Chalamila amethibitisha kabisa kwamba amani hakuna na haitokuwepo amani. Sasa kama amethibitisha hivyo, tukirudi kwenye Biblia, Torati imeturuhusu kulipiza kisasi. Torati imeruhusu kulipiza kisasi. Torati imeruhusu jino kwa jino. Atakayeua kwa upanga sharti auawe kwa upanga. Hiyo ni Torati. Kwa hiyo tuko ndani ya Biblia kabisa. Yaani Biblia imeruhusu kwamba anayeua kwa upanga anauawa kwa upanga. Kwa hiyo na kuonya Chalamila na mashavu yako yaliyoshiba makande, na kuonya, unakumbuka kwamba tarehe 29 Oktoba ulikimbilia Morocco Square, ukaenda kuishi humo kwenye apartment za Morocco Square karibu na hoteli ya King Jada. Unafahamu hilo au unajua sisi hatujui hilo? Si ulienda kujificha hapo? Mbona ulikimbia Masaki? Wewe Chalamila, wewe unaongea upumbavu na utopolo wako, mbona ulienda kuishi Morocco Square pale, tena huko underground chini kabisa huko? Na ujue kwamba moto wa Gen Z sio moto wa kitoto. Anasemaga rafiki yangu Ruge, anasema hii hapa haiishi mpaka ishe. Tunathibitisha wazi hilo kwamba haiishi mpaka ishe, mpaka maiti ambazo mmezitafuna tarehe 29 Oktoba mtazitapika tu, mtazitapika, kwa sababu mimi na hasira na nyinyi. Mlimuua mdogo wangu Dr. Catherine, mkampiga risasi mkamuua, pumbavu zenu. Nina hasira na nyinyi, nina hasira na nyinyi, narudia mara tatu, nina hasira na nyinyi, na lazima mpaka kieleweke. Nyinyi ma UV system wote mnaosikiliza hapa, pelekeni ujumbe kwa mabwana zenu wanaowafira mikundu, semeni kwamba kuna watu wanakuja na hasira, wanakuja kulipiza kisasi. Na mimi nawaambieni jambo moja, pumbavu zenu, tarehe 5 mwezi wa 7 niko Dar es Salaam, lazima nihakikishe na mimi na hakikisha damu ya mdogo wangu haiwezi kuondoka bure, kwa sababu nyinyi hatuwezi kwenye, yani tunawanyamazia tu, alafu mnatuona sisi ni kama watu ambao maleimani fulani hivi, yani hatuna akili namna gani vipi. Sisi sio watu wa namna hiyo, pumbavu zenu washenzi nyinyi. Tutawanyoosha mwaka huu tarehe 7 mwezi wa 7, nchi nzima itazizima giza, nchi nzima itakuwa imezizima giza nene. Mimi naliona hilo kabisa, itakuwa imezizima giza nene. Alafu bwana Haile Selassie, bwana, unanisikia kwa makini hapo wewe? Wewe Trump umekimbia? Okay, sawa.
Nataka niseme jambo moja, nyinyi ma UVC.